Hakika haijawa rahisi na si kawaida ni kulitukuza jina la Bwana, ni kwa sababu hata kuwa mahali hapa ni neema Mwenyezi Mungu. Mungu amelitia neno jioni ya leo, mchana wa leo Bwana amenipa neno ambaye anasema ya kwamba tumtegemee katika nguvu na ujasiri. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana, hakika si rahisi. Anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya yale tunayoyaomba. Anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya yale tunayoyatarajia. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana sana. Mimi naitwa Nancy Wanjiru ama Mama Timo. Haleluya, haleluya. Anaweza kufanya, anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Anaweza kufanya, anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Bwana asifiwe. Nawashukuru hata na nyote kwa kufika siku ya leo kuwa pamoja nasi kikundi cha Judea tunapomtukuza huyu Bwana. Ujumbe wangu wa siku ya leo inasema kwamba mtegemee Bwana kwa nguvu na ujasiri. Wacha tumtegemee huyu Bwana. Depend on the Lord for the strength and victory. Bwana asifiwe. Ningemwomba Baba Lea kwa neema ambayo Bwana amempa ya kunena neno lake atusomee katika kitabu cha Samueli wa pili 24 kuanzia 12 hadi 14. Karibu. Second Samuel 24, 12, 14.
Okay, maandiko inasema ya kwamba wa Samueli wa pili 24 mstari wake wa 12 mpaka 14. Maandiko inasema ya kwamba nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika haya uchague moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa katika Israeli ikujie katika nchi yako. Basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana.
Amen. Amen, amen. Bwana asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi alipomkosea Mungu na Mungu akawa na ghadhabu juu yake, na akamwambia hakika atapata kupata mambo makubwa. Akamtuma muonaji wake aliyekuwa akiitwa Gadi, ambapo nashukuru Mungu wakati ule manabii wa Mungu walikuwa wanapeleka ujumbe sawasawa na vile Mungu alivyokuwa akimtuma. Huyu Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana anasema hivi, hakika umeyatenda yasiyompendeza, na amesema ataweza kukupa ghadhabu. Uweze kuchagua miaka 3, uweze kuchagua miaka 3 ya njaa, uchague ya vita na uchague tauni for 3 days. Daudi kama mtu wa kawaida akaona ni heri ya siku 3. Hapo Biblia haijatuambia vile alisema, lakini namshukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Gadi alipompa ujumbe huo alimwambia think over it, hakuongezea wala hakuzidisha. Bwana asifiwe. Huyu Gadi akamwambia Daudi, Bwana amesema uamue na unipe jibu sasa hivi, nimrudishie yeye aliyenituma. Ndivyo Biblia inavyosema. Na hakika Na tuanguke mkononi mwa Bwana, tusianguke mkononi mwa wanadamu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ni vizuri na kumtegemea huyu Mungu na kuanguka mkononi mwa Bwana. Bwana asifiwe. Huyu Gadi angekuwa ni mwonaji wa siku ya leo, huenda ikawa angemwambia haya mashaka yako mbele yako, kuja nikupeleke mahali ambapo kuna shortcut, ambapo utaombewa, ambapo utaonwa. Lakini hata huyu Gadi alikuwa anamuogopa Bwana. Yeye alingoja tu sauti yake Daudi na akangoja ujumbe wake Daudi, naye Daudi akasema ya kwamba nitaanguka mkononi mwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, Bwana aliye na huruma na neema. Bwana asifiwe. Daudi aligundua ya kwamba mwanadamu hana huruma. Mwanadamu atakuchekesha na hana huruma na wewe. Mwanadamu atakusemesha maneno mazuri, mwishowe atakubadilika. Lakini alijua kwamba huyu Bwana hatabadilika kamwe. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu wa siku ya leo, wacha tumtegemee Bwana katika nguvu na ujasiri. Wacha tumtegemee huyu Bwana katika nguvu na ujasiri. Isaya 40 mstari wa 29 inasema, yeye huwapa nguvu wanaozimia, huwaongeza nguvu wanaozimia. Sijui ni nani jioni ya leo, sijui ni nani mchana wa leo anasikia kwamba moyo wake unasikia kushushika na kuzimia. Ninakuja kukuambia mchana wa leo ya kwamba mtegemee huyu Mungu, ya kwamba anguka mkononi mwa Mungu, usianguke mkononi mwa wanadamu. Wanadamu watakufurahisha na watakuacha. Wanadamu watakufurahisha na hawatakuwa pamoja na wewe. Mawazo ya Mungu si kama ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Neno lake linasema katika Jeremiah 29:11 ya kwamba yeye ni Mungu anayekuwazia mawazo mazuri. Yeye ni Mungu anayekuwazia mawazo mazuri. Unapokaa ujue Mungu peke yake ndiye anayekuwazia mawazo mazuri. Bwana asifiwe. Mwanadamu hana mawazo mazuri na wewe, anaweza kukutia moyo lakini hana mawazo mazuri kama Mungu. Mungu ndiye anayekuwazia mawazo mazuri. Elekeza tegemeo lako panapo Bwana. Bwana asifiwe. Huyu Yesu anatuwazia mawazo mazuri, mawazo ya amani. Mwanadamu mawazo yake, Mungu si kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu na mwanadamu ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Wanadamu wakati mwingine wanatutia moyo na lakini wakifika kando wanatugeuka. Wanadamu wanatutia moyo, wakifika kando wanatucheka. Wanadamu wanatutia moyo, moyo ya unafiki. Lakini huyu Bwana anayesema anatuwazia mawazo mazuri ndio tunayemtarajia na kumtegemea katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana anatuwazia mawazo mazuri, na huyu Bwana anapokuwazia mawazo mazuri, anakuwazia wewe na jamii yako, anakuwazia wewe na watoto wako. Bwana asifiwe. Mara nyingi tumeona wanadamu wakisema ninapenda fulani na fulani ni wazuri, lakini watoto wao si wazuri. Lakini jioni ya leo Bwana anatuwazia mawazo mazuri pamoja na watoto wetu. Bwana anatuwazia mawazo mazuri pamoja na waume wetu. Bwana anatuwazia mawazo mazuri pamoja na kazi zetu. Huyu Yesu anatuwazia mawazo mazuri. Namshukuru Bwana ni kwa sababu ya mtumishi wake Daudi. Alijua ya kwamba nikianguka mikononi mwa wanadamu mimi nimeisha. Akajua ya kwamba nikianguka mkononi mwa wanadamu hii ni fedheha na vicheko vimefika. Akajua kwamba huyu Mungu ni Mungu wa huruma na yeye hugairi mabaya, ya kwamba nitakapoanguka mkononi mwa Bwana atanihurumia, atanirejesha tena, atanihuisha tena. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, yeye si kama mwanadamu. Mwanadamu ni mwanadamu na Mungu ni Mungu. Wakati mwingine hata tusiwe tunalaumu wanadamu wanapotutendea mabaya, wanapofanya ambayo hatujatarajia, tujue ya kwamba wanadamu ni wanadamu na tumpe Mungu sehemu yake, ya kwamba yeye peke yake ndiyo Mungu na sifa na utukufu zimrudie. Nashukuru Bwana ni kwa sababu ya ile andiko. Zaburi ikasema katika Zaburi ya 46 mstari wa kwanza hadi wa pili ya kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Nimekuwa connected na wanakwaya wanapokuwa wakiimba hii wimbo, nikasema hakika Mungu wewe unanena na watu wako siku ya leo. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Nataka kutafakari hiyo neno, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Tetemeka milima moyoni mwa bahari. Una imagine milima ilivyo ya bahari ilivyo mikubwa, lakini kuna wakati inafika ina shake. Bwana asifiwe. Kuna wakati inafika inatingizika. Jioni ya leo, mchana wa leo, nimekuja kukuambia wacha Mungu awe kwako nguvu, wacha Mungu awe kwako msaada, na hautaweza kuaibika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuja kuambia mtu amtegemee Mungu. Nimekuja kuambia mtu mtumainie Mungu, maana panapo Mungu pana ushindi, maana panapo Mungu hapana aibu, maana panapo Mungu pana ushindi, na Bwana wa mabwana hatakuacha. Hakumuacha Daudi. Hakika utakapoendelea kusoma hapo mstari wa chini, Biblia inasema ya kwamba malaika alipokuwa akishuka akiangamiza watu, kwa sababu Mungu alikuwa na ghadhabu sana, Mungu alimkumbuka mtumishi wake Daudi. Bwana asifiwe. Yerusalemu haikupigwa na huyo malaika. Bwana asifiwe. Roho wa mauti alipokuwa akishuka, alipofika Yerusalemu, Biblia inasema ya kwamba kainua mkono, Bwana akasema enough. Bwana asifiwe. Ningependa tutafutie hiyo neno katika watuweke katika kitabu cha Kiingereza hiyo 24:16. Biblia inasema ya kwamba when the angel stretched out his hand to destroy Jerusalem, the Lord was grieved because of the calamity and said to the angel who was afflicting the people, "Enough, withdraw your hand." The angel of the Lord was then at the threshing floor of Araunah the Jebusite. Biblia inasema ya kwamba to the angel who was afflicting the people, enough, withdraw your hand. Bwana asifiwe. Wakati tunapomrudia Bwana, wakati tunapomtegemea huyu Yesu, wakati tunapojua Yesu ndio tegemeo letu, hakika Bwana huwa anasema enough. Hiyo ambayo imemaliza wengine haitakumaliza wewe. Hiyo ambayo imepita na wengine haitapita na wewe. Hiyo ambayo wengine iliwashinda haitakushinda wewe. Bwana atasema enough. Bwana atasema enough. Hiyo aibu ambayo imekuwa na wengine haitakufikia wewe. Hiyo dhoruba ambayo imekuwa ikishake haitakumaliza wewe. Bwana asifiwe. Ya kwamba kuna watu wengi walikufa, lakini kwa sababu ya Daudi kumjua Mungu wake, lakini kwa sababu Daudi alijua Mungu wake ni nani, na akatambua ya kwamba Mungu ana neema. Malaika wa kifo alipofika mahali pale, malaika Bwana akasema enough. Wacha ikuwe enough. Unaoneanga huko lakini sifike kwako. Wacha ikuwe enough. Unasikianga huko lakini sifike kwako. Na hata kama itakuwa imefika kwako, Mungu ni mwenye nguvu wa kukuokoa. Na hata kama itakuwa imefika kwako, Mungu hatakuaibisha. Bwana asifiwe. Ninalipenda hili neno la Bwana sana. Wakati niliambiwa mimi nitakuwa mhubiri, nilisema Mungu, sasa nitasema nini? Nikawa sasa mimi hata ni mgeni, nitasema nini? Mungu nipe neno lako. Na mume wangu nikamwambia awe akiniombea. Tumekuwa tukiombea siku hii ya leo, tumekuwa tukiombea hata ujumbe wa Bwana. Wakati nililisoma hili neno, hata na mimi nilisikia likinibariki. Nikasema ya kwamba ile imemaliza wengine, mimi haitanimaliza. Ile imepita na wengine, mimi haitanimaliza, kwa sababu Bwana nimemgundua yeye ni wa neema. Bwana asifiwe. Wacha tusome katika Yoeli 2, baba leo tusome katika Yoeli 2 mstari wa 13.
Katika kitabu cha Yoeli 2 mstari wake
13.
wa 13, maandiko inasema ya kwamba rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wala si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
Amen, amen, amen. Ya kwamba Mungu wetu ni wa neema. Mungu wetu amejaa huruma. Tunapomlilia Bwana, tunapomwomba Bwana, Mungu wetu amejaa huruma, anatuhurumia. Alimhurumia Daudi, mji wake haukuweza kuteketezwa, na si mwepesi wa hasira. Bwana asifiwe. Ndio nawaambia Mungu ni Mungu na mwanadamu ni mwanadamu. Mwanadamu anakasirika kwa upesi sana na anatoka hata kwa laini yako anakusongea, lakini Mungu wetu si mwepesi wa hasira. Tunatenda hata wakati mwingine mambo yasiyompendeza, lakini tunapomrudia kwa magoti tunamuita Bwana si mwepesi wa hasira na ni mwingi wa rehema, yeye hugairi mabaya. Bwana asifiwe. Tumemuona aligairi mabaya yaliyokuwa yatendeke katika mji wa Daudi. Tumemuona akigairi mabaya aliyekuwa amemwazia Daudi, naye Daudi alikuwa mwerevu sana, hata akasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso.
Bwana ndiye kimbilio na nguvu na ndiye Mungu wa kumwokoa. Anasema ya kwamba rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana wenu, kwa maana yeye ni mwingi wa neema. Bwana asifiwe. Wengine wetu tuko tu kwa ajili ya neema ya Bwana, wengine wetu tu siku ya leo ni kwa ajili ya neema ya Bwana, wengine tumefika tu ni kwa ajili ya neema ya huyu Bwana, wengine tuko uhai ni kwa ajili ya huyu neema ya Bwana, wengine hata watoto wanasoma ni kwa ajili ya huyu neema ya Bwana. Hakika Bwana ni mwingi wa neema na amejaa huruma na si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa neema huyu Mungu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa, jina la Bwana liinuliwe, jina la Bwana lipewe utukufu. Wacha tusome katika Hebrews 12 kuanzia 11 mstari wa kwanza.
Okay, maandiko inasema hivi, waraka wa Waebrania 12 verse 1. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama yeye mwenye kuanzisha na mwenye kuhitimisha imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Waebrania akatuambia kwamba tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna kubwa, na tuweke kando kila mzigo mzito. Bwana asifiwe. Kwa ujumbe wa leo tunapomtegemea Bwana, na tuweke kando kila mzigo mzito, kila mzigo unaoona ya kwamba umekuchokesha, unaona ya kwamba sitaweza, mwachie huyu Bwana. Inasema ya kwamba mtazame Yesu. Bwana asifiwe. Mtazame Yesu na umuone Yesu katika hali yako, katika maisha yako, katika kila jambo uweze kumtazama Yesu. Inasema ya kwamba na tuweke kando dhambi ile ituzingao kwa upesi. Kila mtu anajua dhambi ambayo inampata kwa upesi. Waebrania anatuambia kwamba tuweke kando. Bwana asifiwe. Kuna mtu ndio umeomba, umeokoka, lakini kuna dhambi ambayo inakuzungukia kwa upesi. Wewe mwenyewe unajua ni gani. Biblia imetuambia jioni ya leo na tuweke kando ile dhambi ituzingayo kwa upesi. Uende ikawa wewe ni wa kukasirika, uweke kando hiyo dhambi ituzingayo kwa upesi. Wewe unakuasika, hiyo dhambi ituzingayo kwa upesi uiondoele, ndio neema ya Mungu ikipate kibali katika maisha yako. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu upate kibali katika maisha yako. Ninajua ya kwamba unaposarenda, jinsi Daudi alivyosarenda akasema ya kwamba na tusianguke katika mkononi mwa mwanadamu, tuanguke katika mkono wa Bwana. Alisarenda yote sababu alijua mwanadamu hana msaada, na nashukuru huyo mwonaji wake Gadi, sababu siku ya leo hata huyo Gadi kupatikana ni vigumu. Hiyo Gadi kupatikana siku ya leo ni vigumu. Huyo Gadi alifikisha ujumbe na akaambia Daudi, think over it and decide, na unipe jibu. Lakini kuna magadi wa siku ya leo, Bwana anawahudumia, Bwana anawatumia, lakini wanaongeza yao, ama wanaona ya kwamba hii ya Mungu itachukua polepole, wacha tuende katika shortcut. Nashukuru Mungu ni kwa sababu Daudi alijua Bwana ndiye atakayemshindania. Bwana asifiwe. Na hakika si tumeona Mungu alimshindania. Kwa hivyo hiyo dhambi ituzingayo kwa upesi, Biblia imetuambia jioni ya leo tupate kuiondoa na tupige mbio kwa saburi, ya kwamba mashindano yaliwekwa mbele yetu, mashindano imewekwa mbele yetu, tupige mbio. Nashukuru Bwana ni kwa sababu ya neno tulipewa na Mrs. Jubilee. Hiyo neno iliniingia ya kwamba chukua your own race. Utakapokuwa unakimbia usiruke kwa laini ya mtu, usiende laini yake, wewe enda tu yako, na kama anaenda vibaya mwambie kwa upole na umsaidie na umuombee, na Bwana atamrekebisha. Na wewe ukiona unaenda vizuri, endelea tu vizuri na laini yako. Hakika hiyo neno linitia nguvu sana ya kwamba wacha tumtegemee huyu Bwana katika njia zetu. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika Numbers 23:19 ya kwamba Mungu si mwanadamu. Mungu ni Mungu na Mungu si mwanadamu, na njia zake si kama mwanadamu, na mawazo yake si kama ya mwanadamu, na akili zake hazichunguziki, si kama mwanadamu. Huyu ni Mungu ambaye mchana wa leo nataka tumkimbilie. Unapohitaji nguvu, unapohitaji msaada, unapohitaji ushindi, kuna kitu ambacho huwa hatuwezi kwa mikono yetu, hatuwezi kwa mawazo yetu, lakini tukimkimbilia huyu Bwana tutaweza, na Kwa maombi. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kuomba. Ukisoma katika Mark 9:29 inasema ya kwamba, tuwekewe Mark 9:29, inasema akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Kwa hivyo kwa kila neno wacha tuweze kuomba. Naona masaa yanaenda mbio sana, nitasoma points tano ambazo zinatufaa kufanya. Ya kwanza ni pray and wait upon the Lord. Hii ambayo tumesoma Mark 9:29. Pray and wait upon the Lord. Omba ukimngoja Bwana. Daudi alimuomba na akamngoja Bwana. Ya pili inasema put your faith in God. Weka imani yako kwa Bwana. Kwa imani katika jina lake mambo makubwa yanatendeka. Ya tatu ikasema trust God and he will do it. Hiyo inapatikana katika Zaburi 35 mstari wa 37 mstari wa 5. Inasema umtumaini Bwana naye atafanya. Imeenda kwa mbio. Inasema ya kwamba follow the will of God. Daudi alifuata njia za Bwana, akaweza kumwogopa Mungu, akaweza kumwogopa Mungu, hakuenda katika mafundisho mengine mabaya, alifuata tu huyu Bwana na Bwana akamshindania. Na ya mwisho inasema protect your relationship with God. Daudi alikuwa akiprotect relationship yake na Mungu, alikuwa akijua kila mara amemkosea Bwana, anakimbia kwa kumuomba, kwa kutubu, naye Bwana alikuwa pamoja na yeye. Sasa siku ya leo, uhusiano wako na Mungu, Biblia imetuambia kwamba tuweke kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo upesi, tuweze kuiweka kando. Protect your relationship with God. Jacob akasema, Jacob 4 mstari wa 8, ya kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Bwana asifiwe. Huo ni ujumbe ambaye Bwana ameuandaa ndani ya moyo wangu siku ya leo, ya kwamba mtegemee Bwana kwa ujasiri na nguvu. Mtegemee Bwana kwa ujasiri na nguvu katika hali yako. Mtegemee Bwana kwa ujasiri na nguvu kwa yale ambayo unamtumainia akutendee. Mungu ni Mungu, Mungu si mwanadamu, na yeye akisema amesema. Bwana asifiwe. Moyo wangu jioni ya leo na mchana wa leo unamwamini Yesu, maana neno lake ni ukweli na amina. Anasema ya kwamba muniite nami nitaitika, katika Jeremiah 33:3, muniite nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Jioni ya leo ita huyu Mungu wako, atakuonyesha kitu usichokijua na ataweza kukupigania wewe. Ninapomkaribisha mchungaji anapomalizia ujumbe wa jioni ya leo kwa maombi, wacha tuweze kumtumainia huyu Bwana, wacha tutumainie wema wake, wacha tutumainie nguvu zake katika msaada wa maisha yetu, wacha tumtumainie huyu Mungu, maana yeye peke yake ndiye yeye hughairi mabaya hata yajapo. Bwana anakuja na anaweza kukutendea mambo makuu. Na mbarikiwe. Bwana ni mwema.
Amen, amen. Bwana akubariki sana. Simama tu kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Sina la kuongeza hapo. Inua tu mikono, mwambie Bwana, ninaomba kukutegemea, ninaomba kukutumainia. Wakati mwingine tumedanganywa na watu, tumedanganywa na shida, tukategemea mambo mengine, lakini tumekumbushwa tumtegemee Mungu kwa nguvu na ujasiri, maana yeye ni Mungu anayetupenda. Daudi akasema, heri kuanguka mikononi mwako kuliko kuanguka kwa mikono ya wanadamu. Inua tu mikono, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana gairi mabaya, njia ambazo nimeenda, ambazo nimetegemea na zinaleta aibu na zinakukosa kukupendeza. Bwana gairi mabaya, ukanisaidie nikutegemee. Tunaishi nyakati ambapo watu wanaacha kumtegemea Bwana, wamekimbilia njia za wanadamu, wamekimbilia udanganyifu na wamejikuta wanaendelea kuwa mbali na Mungu. Ambia Bwana nisaidie katika shida zangu, nitakutegemea. Katika changamoto za nyumba nitakutegemea. Katika kazi ya mikono yangu nitakutegemea. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, I surrender and I pray the grace to depend on you. Ambie Bwana, ninaomba neema ya kukutumainia na kukutegemea katika uzee wangu, katika ujana wangu. Oh my God, in the name of Jesus, umesema wewe ni nguvu na msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Tunaomba kukutegemea. Umeona mioyo yetu, umeona vile Bwana tunaenenda, Tumrudie na angependa tumtegemee. Inua tu mikono, mwambie, inua tu mikono mbele za Bwana. Oh, shanda la babu yanta la bazika yanda la babuzai. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno lako umetuma kwetu ya kwamba tukutegemee kwa nguvu na kwa ushindi, maana wewe ni Mungu wa mwingi wa rehema na upendo, na umejawa na neema na unagairi mabaya. Yawezekana tumetegemea wanadamu, yawezekana tumetegemea ujuzi na akili zetu, hata mafundisho ya upotofu tumeyategemea Bwana, na tukakuacha wewe katika mioyo yetu, lakini umesema Bwana tukurudie, na wewe Bwana utaturehemu na kugairi mabaya. Tunageuka sasa katika jina la Yesu na tunakutegemea kwa nyumba zetu, tunakutegemea kwa ajili ya watoto wetu, tunakutegemea katika wokovu, tunakutegemea katika hali ya pesa, katika jina la Yesu Kristo. Tunakutegemea katika kazi ya mikono yetu, hata katika hali ya uponyaji na uzima, tunakutegemea wewe, maana wewe ni msaada unaopatikana tele. Bwana, rehemu wazee, rehemu wa mama na vijana katika nyumba hii siku ya leo. Hata nami mtumishi wako ninakuhitaji katika jina la Yesu, tukazidi kukutegemea wewe, maana wewe ni Mungu na haubadiliki wala hauneni uongo, katika jina la Yesu. Tusamehe makosa na dhambi zetu, na ukatupokee jioni ya leo, na ukaseme enough, kila ubaya uliotukujia ukafike mwisho, kila mabaya yaliyotuelekea yakafike mwisho katika jina la Yesu, kama ulivyosimamisha mabaya yaliyoelekea Yerusalemu kwa sababu Daudi alikutegemea. Bwana, simamisha mabaya yanayoelekea watu wako, yanayoelekea kanisa lako, yanayoelekea jamii zetu katika jina la Yesu. Tunakutegemea Jehova, tumechagua kuanguka mikononi mwako katika jina la Yesu. Asante maana hali zetu wewe unazihudumia, wewe unazishughulikia kwa utukufu wa jina lako. Wagonjwa wanapona, walio chini unawainua, wale vitu vyao vimetawanywa unawarejeshea Bwana, wale hawana amani unawajaza na amani, wale wana mapigo mbalimbali unawaondolea mapigo katika jina la Yesu. Asante Jehova, tunakutegemea wewe na nguvu na uwezo wako. Asante Bwana wa mabwana, tunashukuru kwa mtumishi wako ameleta neno lako kama ulivyomjalia. Bwana, endelea kumbariki, endelea kumpanua, endelea kumuinua. Tunalibariki jina lako, maana Bwana umetuhudumia. Asante kwa uaminifu wako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana vizuri. Mungu awabariki.